Aya 15 eh? Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia pumzi ya uhai na kutuwezesha tena kukutana katika viwanja hivi kwa ajili ya kujadiliana maneno yake. Mada ya leo ni mada ambayo ni nzuri sana, kwa sababu mada ya leo inazungumzia kuhusu kifo cha Bwana Yesu, yaani Yesu Kristo au Isa alikufa au hakufa. Mada nzuri sana, lakini lazima tuelezee kwa sababu gani tujadiliane na Wakristo na Waislamu mada hii kuhusu kifo cha Bwana Yesu. Kifo cha Bwana Yesu. Hebu kwanza mwalimu, naomba unifunulie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 uanzie aya yake ya 13.
Wakorintho wa kwanza mwalimu ngapi ile?
15:13.
Nimekuja na Biblia gani? Mbona mpya mpya? Wakorintho wa kwanza 15:13.
13. Ndio.
Andiko linasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Linasemaje?
15:13.
Naam.
Inasema mwalimu, lakini kama hakuna kiama cha wafu,
Lakini kama hakuna kiama cha wafu,
Kristo naye hakufufuka.
ndiyo.
14 nasema tena kama Kristo hakufufuka,
Kama Kristo hakufufuka,
basi kuhubiri kwetu ni bure
basi kama Kristo hakufa na kufufuka, basi hata kuhubiri kwetu katika viwanja hivi itakuwa ni bure.
na imani yenu
Na imani ya Wakristo, basi kama Yesu hakufa na akafufuka, itakuwa ni ya bure.
ni bure.
Ndiyo maana tuko katika viwanja hivi ili watu wajue kwamba alikufa na akafufuka. Endelea mwalimu.
Naendelea kusema maandiko matakatifu.
Ndiyo.
15, wewe mbona umejifunia hapa? 15:14 sasa.
Inasemaje?
Inasema 15, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Naam. Na sisi kama Kristo hakufufuka, basi itakuwa tu mashahidi wa uongo. Endelea.
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu fufuliwi.
Kwa maana ndiyo sawa, ikiwa hawafufuliwi. Maana najua atakuja kwenda hapo 18 mwalimu.
Yaani wewe ushamaliza kazi.
Ndio na maana ndio nataka hiyo kwanza nisafishe kwanza.
Unaona wenyewe mpaka wanasema mwalimu, mpaka wanasema leo ushawaharibia.
Endelea mpaka ufike 20 kabisa. Naam.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Ehe.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Kama basi Kristo hakufufuka, imani yenu basi itakuwa ni bure. Ehe. Ndiyo.
Na hapo wao nao.
Sasa sikiliza, maana walimu wa Kiislamu wakifika hapa wanakata. Ehe, tuendelee.
Nataka kusema, naona kijana kule anatabasamu anasema no, mshatuua.
Inasemaje?
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wamefanyaje? Kama Kristo afufuliwi, basi yeyote ambaye atalala katika Kristo basi atakuwa amepotea. Lakini kama alifufuka itakuwaje? Endelea.
19 nasema kama Kristo, kama katika maisha hayo tu tumetumainia Kristo, sisi anasema lakini sasa Kristo amefufuka
Ehe. Ndiyo. 20. Ehe. Sasa Kristo amefufuka, ina maana alikwisha kufa ndo akafufuka. Twende.
katika wafu, limbuko lao waliolala.
Ehe. Limbuko lao waliolala. Kwa hivyo kifo cha Yesu Kristo kina maana kubwa sana kuzungumziwa katika viwanja hivi na kujadiliwa, kwa sababu hawa Waislamu wanasema hakufa wala hakusulubiwa wala hakufufuka.
Tena ni Waislamu, sio Qur'an. Sio Qur'an.
Waislamu ndio wanasema. Lakini mwalimu, hebu nipe hiyo hiyo Korintho 1:18.
Naam. 1:18 pazuri. Inasema Wakorintho wa kwanza 1:18.
Maana ile ya 18 ile nimepiga msumari tayari.
Hiyo sharibu.
Sasa akija hapo atajua mwenyewe. Twende.
Kwa sababu neno la msalaba
Kwa sababu neno la msalaba
Kwao wanaopotea ni upuzi,
Kwao wanaopotea ni upuzi mtupu, lakini
bali kwetu sisi
mbali kwetu sisi wa Kristo tunaookolewa ya nani?
tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hiyo msalaba kwetu ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, na sisi katika kifo cha Yesu Kristo wanadamu wote wamepata kuokolewa. Sasa mwalimu, unajua katika Qur'ani nzima kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna ayata moja inayosema Yesu hakufa.
Nipo. Naam. Naam.
Hakuna.
Hakuna.
Ndani ya Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hamna ayata moja inayosema Yesu hakufa.
Ami leo nikipewa mikutano nafunga sifanye tena.
Kwanza mimi nanunua kanzu yangu mpya, wacha hii ya huyu. Kwanza yangu ya dukani kabisa.
Hii ni ya Dubai.
Na kuwa Muislamu tena napiga shahada hapa hapa.
Hapa tu.
Waje watoe andiko moja, Yesu hakufa.
Hakufa.
Hamna andiko hilo. Mwalimu, chukua Qur'ani 19:33.
Nipo. Haya, Qur'ani 19:33.
Naam.
Inasema mwalimu wangu.
Inasemaje?
Nimeikaribia nimeipata.
Ehe.
Na amani iko juu yangu.
Sasa sikiliza maneno haya ni ya Bwana Yesu. Akiwa mtoto mdogo anazungumza, anasema na amani iko juu yangu.
Inaendelea kusema siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa.
Siku niliyozaliwa na siku nitakayo kufa. Kumbe Isa bin Maryam anajua amezaliwa na kuna siku atafanyaje?
Atakufa.
Alafu utamsikia shekhe akipanda hapa atakuja kupinga Qur'an. Hakufa. Na hiyo ni Qur'ani inasema kuna siku atafanyaje? Tena mwenyewe ndiye anatabiri anasema kuna siku atakufa.
Atakufa.
Sasa wewe ukija hapa utuambie hajakufa, basi sijui tutakuelewa vipi wewe. Sasa mwalimu, kwanza nataka nisibe hizo nini zote.
Naam.
Qur'ani 4:157.
Qur'ani sura ya 4 aya 157 inasema hii hapa, maana hii ndiyo itasomwa kwanza mpaka mwisho,
57. Naam. Inasemaje? Yaani unajua hiyo hapa
hakuna ingine.
itasomwa mpaka mwisho.
Inasema mwalimu 157, na kwa ajili ya kusema kwao
Inasemaje? Na 7. Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi
Mayahudi wanasema wamemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, lakini hawakumuua wala hawakumsulubu,
Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, bali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine Nabii Isa.
wakamdhani. Sasa maneno haya walimu wa Kiislamu pasina kujua wanatafsiri kwamba inasema Yesu hakufa. La hasha,
Hakuna hapa.
haijasema hakufa. Maneno haya anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyomta wenyewe hawa wanaambiwa, Muhammad anaambiwa hawa Mayahudi kwa sababu wanajipiga kifua eti wamemuua Isa bin Maryam.
Lazima mswalie. Naam.
Anaambiwa hao Mayahudi hawakumuua wala hawakumsulubu. Sasa maneno haya mwalimu, ili kieleweke vizuri, naomba tuangalie maneno yanayofanana na hayo katika kitabu cha Qur'ani sura ya 8 aya yake ya 17.
Naam. Naam. Qur'ani sura ni ya 8 ile aya 17.
Hii aya ya 17. Maana Qur'ani haisemi ya kufa. Inasema hawa Mayahudi hawakumuua wala hawakumsulubu, lakini haimaanishi kwamba hakufa. Soma hiyo
Sura ya 8 aya ngapi mwalimu?
17 hiyo.
Nimeikamata, inasema hivi 17.
Inasemaje? Ndio.
Hamkuwaua nyinyi.
Wanaambiwa hawa, wanajua mwalimu, kuna wakati walitokea makafiri katika zama za Bwana Mtume na wakawa wanampinga Mtume na wanampinga Mungu.
Naam.
Sasa ikawa imetokea vita kati ya majeshi ya Waislamu wakiwapiga makafiri. Sasa makafiri wakawa wameuawa. Sasa Qur'ani inasema hamukuwaua nyinyi,
Lakini Mwenyezi Mungu
lakini
ndiye aliyewaua.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua wala sio nyinyi.
Na haku aya imetosha hiyo.
Sasa mwalimu, naomba tuendelee na hiyo aya.
Nipo.
Kuna kisa kimoja Bwana Mtume alichukua mchanga akawatupa, ukawa umewaingia macho wale makafiri. Sasa Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusiana na hiyo? Twende.
Nasema inaenda kusema na hukutupa wewe mtume ule mchanga wa
Hey. Anaambiwa japokuwa alichukua mchanga kwa mikono yake Bwana Mtume, anaambiwa wewe ukutupa wewe, ehe,
Mchanga wa katika gao la mkono wako ulipotupa ukawaingia wote machoni mwao,
Ndiyo, ulipoutupa ule mchanga ukawaingia wale makafiri machoni kwao.
hukufanya wewe haya,
Wewe Muhammad, sio wewe ulioyafanya hayo, walakini
walakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa.
kumbe Mwenyezi Mungu, japokuwa kitendo chenyewe kilifanywa na Muhammadi, lakini ndiye Mungu aliyesababisha, sio Muhammad aliyofanya. Na kauli kama hiyo ndio imetumika katika 4:157 kitabu cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema wale Mayahudi hawakumuua, mbali aliyemuua ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alikufa. Maana Qur'ani ili aseme hamukuwaua nyinyi, ina maana walikufa. Qur'ani inaposema Yesu hamukumuua nyinyi, ina maana tayari kashakufa, lakini hakuuawa na Mayahudi kwa sababu aliyemuua ni Mwenyezi Mungu.
Safi kabisa
Kwa hivyo hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna hata roho moja itaoja mauti pasina Mwenyezi Mungu kuruhusu. Kwa hivyo mwalimu, mpaka hapa tumeona Yesu Kristo alikufa, lakini sio Mayahudi.
kabisa. Naam, ndio
Walifanyaje? Walimuua.
waliomuua.
Nichukulie hiyo Qur'ani nyingine sasa.
Mtihani basi ushanipa, maana kupafikia Mungu anajua.
Hatari sana. Sasa mwalimu, hata wachana na hiyo, ifunike kwanza.
Naam.
Ikifika ikibaki dakika mbili uniambie. Sasa Qur'ani imekubali Yesu alikufa, lakini hakuuawa na Mayahudi.
Ndio.
Sasa tuangalie kitu kimoja ndani ya Biblia kidogo. Fungua Isaya 53.
Safi. Isaya 53.
Nipe aya yake ya 11.
Yaani mwalimu anafundisha tu. Afundisha tu. Isaya 53 aya yake ya 11.
Aya yake ya 11 kabisa. Naam.
Nisubiri kidogo nikamate nisome vizuri bila haraka. Nasema mwalimu, nianzie aya ngapi eti?
Inasemaje? Isaya 11.
Anasema mwalimu wangu, ataona mazao ya tabu ya nafsi yake
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika.
na kuridhika kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao.
Ndiyo. Sawa. Naye atayachukua maovu yao.
Kwa hiyo nitawagawia sehemu pamoja na wakuu, nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa.
Kwa hiyo ndiyo, twende, naye atagawanya nyara pamoja na walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa. Kwa hivyo huu ni utabiri unaotabiriwa na Nabii Isaya, na utabiri huu mwalimu, tutakuja kuangalia unamlenga yupi.
Naam, sana enda kusema akahesabiwa pamoja na hao
Sasa teremuka na andiko mwalimu. Akahesabiwa pamoja na hao, sawa.
wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi
Walakini huyo ambaye atakufa, Biblia inasema atachukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji.
na kuwaombea wakosaji.
Kwa hivyo kitu cha kwanza, atahesabiwa pamoja nao wakosao na atachukua dhambi za watu wengi, huyo atakayekufa. Sasa tuulize kwa Biblia, huyo ambaye
Naona
Mbili.
atakufa, huyo ambaye atakufa
Dakika 2.
naam.
na atahesabiwa pamoja nao wakosao ni nani? Kimbia Marko 15:27.
Marko 15:27 andiko nasema zuri, 15:27 inasema hivi mwalimu, nimeikamata.
Inasemaje? 27. Naam.
Inasema, na pamoja naye
Nini? Na pamoja naye.
walisulubisha wanyang'anyi wawili,
Sasa hii ni Biblia inasema pamoja na Yesu walisulubiwa wanyang'anyi wawili. Na pale Nabii Isaya anasema huyu atakayekufa atasulubiwa pamoja na wakosaji.
mmoja na
Kumbe wakosaji ni hawa wanaotabiriwa hapa kwamba Yesu alisulubiwa pamoja nao. Nenda mwalimu kitabu cha Yohana 1:29.
1:29 kitabu cha Yohana
Maana tumeambiwa huyu atakayekufa, Isaya ametuambia atachukua dhambi za watu wengi. Nani huyo?
1:29.
Inasemaje?
Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ndiyo. Akasemaje? Tazama mwana kondoo wa Mungu ya ulimwengu. Kumbe huyu aliyetabiriwa na Isaya ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
1:18 kitabu cha Ufunuo. Inasemaje baba?
1:18 Ufunuo.
Ndiyo.
Nasema hii hapa. We ni Yohana. Inasema mwalimu wangu 1:18,
18, 17, 17 mpaka 18.
nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndiyo.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Sawa. Akisemaje? Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, nilikuwa hai.
Muda. Maliza andiko, maliza andiko.
Maliza.
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama hata na milele. Alikuwa amekufa lakini alifufuka, yuko hai hata milele na milele. Mbarikiwe.
Maana hii ni kwamba msalaba hakuna, maana Mayahudi hawakumgonga msalaba. Kwa hiyo msalaba umefanyaje? Umeisha. Kazi yako ndogo tu Ishaq, ndogo tu. Jamaa wanakuja taratibu, pole pole. Leo hawa watapiga shahada, wasipopiga wataenda kuungua, maana haki itakuwa umefanyaje? Wameiona. Kwa hivyo inshallah dakika 15 za upande wa Waislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu katika binadamu wasiyekuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mada nzuri, na nimenukuu baadhi ya aya ambazo mchungaji amejaribu kutoa kuthibitisha imani yake, ila ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu leo pasta amemuua Yesu na ndio Mungu wake. Kwa hivyo hawa leo ni mayatima, hawana Mungu. Na sisi Waislamu tumeelezewa umuhimu wa kumchunga yatima. Nyumba ambayo inalelewa yatima ina baraka. Kwa hivyo msijali, mko nyumbani, mtakula, mtaishi vizuri. Kwa sababu nyinyi mayatima, Mungu hayuko, ashamuua. Mada nzuri. Je, Yesu kafa msalabani? Imani ya Kiislamu nasemaje? Tumetofautiana. Quran sura ya 4 aya 158 anza 57 na anzia pale. Twende.
Aya sura ni ya 4 157 inasema, a'udhu billahi minashaitani rajim.
Naam. Ndio. Twende.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu,
Ndio. Hawa ni Mayahudi waliokwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, kamwambia wewe sikiza bwana, sisi kule tulimuua Bwana Yesu mtoto wa Mariamu, tena mtume wa Mungu. Teremka.
hali hawakumuua
Haya ni majibu yanakuja ili mtume afahamishwe, kwa sababu wakati wa mtume Bwana Yesu alikuwa ashaondoka, wakati wa Yesu mtume alikuwa hayupo. Kwa hivyo anaambiwa hawakumuua, hizo ni kauli zao tu, ndiyo, wala hawakumsulubisha.
wala hawakumsulubu,
Twende.
bali walibabaishiwa mtu mwingine,
Mbali walibabaishiwa mtu mwingine,
wakamdhani Nabii Isa.
wakadhani Nabii Isa.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Na kwa hakika wale waliotofautiana katika hakika hiyo ya kumuua Bwana Yesu,
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
yale wale wanaamini ya kwamba Yesu amekufa, wako na doubt, wako na shaka na jambo hilo. Hiyo ndiyo Qur'an.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua,
Maliza, twende. Na kwa yakini Yesu hakufa.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Tulia. Kwa hivyo Qur'an imetuwekea wazi kwamba wale wanaamini ya kwamba Bwana Yesu amekufa msalabani, Qur'an imesema hao watu wako na shaka, wako na doubt, hawana yakini kama kweli Yesu alikufa ama hakufa. Kwa mfano, hawa ni Wakristo, lakini bahati mbaya wa Jumamosi, kanisa la Sabato imeanzishwa na mwanamke kutoka Amerika anaitwa Ellen G. White. Akija hapa akatae. Kanisa hili limeanzia Amerika, imeanzishwa na mwanamke Ellen G. White. Ya Kumbukumbu ya Torati 21:22, twende.
12
Qur'an imesema wale wanaamini Yesu kafa wako na doubt. Doubt ya kwanza, kanisa la SDA waeki msalaba. Ukienda kanisa la huyu jamaa anajiita mtume hapa iko na msalaba. Ukienda Roman Catholic iko na msalaba. Kwa hivyo kwanza hapo umetofautiana. Hawa wanaweka msalaba, hawa waeki. Twende.
inasema 21 22 inasema akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa
Na ndiyo, ikiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, huyo mtu akauawa,
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
ukamtundika juu ya mti.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa, yani aliyesulubiwa, amelaaniwa na Mungu.
Kwa nini? Twende. Kwani? Ndiyo. Unaona, ndio maana hawa Wakristo wa Jumamosi hawaweki msalaba, kwa maana wanajua hii ni alama ya laana, hawaweki. Lakini kuamini, wanaamini Yesu kawekwa msalabani. Sasa je, maandiko inasemaje? Kweli Yesu kawekwa msalabani? Qur'an imesema wale wanaamini Yesu kafa wako na doubt, wako na shaka. Hiyo shaka ndio naanza kuitoa sasa moja baada ya nyingine. Ya kwanza, kanisa la SDA waweke msalaba, Roman wanaweka. Hiyo ni itilafu, wanatalifiana. Itilafu ya pili, kitabu cha Mathayo 28:1 inasemaje? Tembea haraka haraka.
28:1 inasema hata
Naam, sikia, tuko ndani ya kifo cha Bwana Yesu. Na leo kuna kaa kifo kifo.
Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene na Mariam yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ndiyo. Ndiyo. Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili. Tulia. Hiyo ni Biblia, ripoti ya kifo cha Bwana Yesu. Tunaambiwa Mariamu wawili walikwenda kuangalia kaburi sehemu Yesu alikuwa amewekwa kwa mujibu wa imani ya Wakristo. Sasa hawa ni mashahidi ambaye ni wawili wameenda kuangalia kaburi, Mariamu na Mariamu Magdalena. Enda hapo hapo kitabu cha Marko 16:1.
16:1 Marko.
Alafu niambie hii kesi ikipelekewa Maraga, jaji mkuu wa Kenya, itafanywaje? Wewe sikiza this statement,
Aya inasema hata sabato
Now the same same statement,
ilipokwisha kupita, Maria Magdalene na Mariam mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Ndio. Maria Magdalena na mamake Yakobo, Ndio. Mathayo amesema wanawake ni wawili. Marko anamwambia wewe haujui. Na wote tunaambiwa Biblia imeandikwa na watu wakiongozwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hakosei. Lakini aliyomwendea Mathayo akamwambia hapana, wanawake ni wawili. Aliyemwendea Marko akamwambia hapana, walikuwa ni watatu. Naye mwanafunzi mwingine kifo cha Yesu asemaje? Mwanafunzi Luka 24:1. Luka. Ndio kwambia hii kesi ikipelekewa kwa mahakama kuu ya Kenya inapigiliwa nje, haina ushahidi. Twende.
Mkweli yupi?
Naomba utoe hiyo kidogo Na ndio
Inasema hata siku ya kwanza ya juma
the same same statement, ndio.
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini
Huyu hata hajui ni wangapi.
wakiyaleta manukato.
Yaani Roho Mtakatifu amemteremkia Luka akaandika injili ya Bwana Yesu, asema mimi sijui ni wangapi, walikwenda tu. Tumwache huyo. Unajua Biblia, injili kwa mujibu wa Biblia imeandikwa na wanafunzi wanne: Marko, Luka, Yohana na Mathayo. Sasa chukua wa mwisho. Wewe Yohana unasemaje? 20:1 kitabu cha Yohana. Twende.
21
Ndio nakwambia hii kesi hakuna. Twende.
Mwandishi wa nne wa Injili anasema hata siku ya kwanza ya juma Maria Magdalene alikwenda kaburini alfajiri.
Ndio. Anasemaje? Ndio. Huyu Roho Mtakatifu alimkujia Yohana akamwambia mwanamke alikuwa ni ngapi?
Moja tu.
Sasa tuambieni Yesu yupi huyo akafa? Wakija hapo anasema oh, ndani ya Qur'ani walikuwa wawili, walikuwa na watatu na ungo wao.
Hatari.
Ile ni Ashabul Kahfi, ile ni story nyingine tofauti kabisa, haingiani na hii kifo cha Bwana Yesu. Basi alipotoka hapa akasema hivi, nimemsikia akasema Qur'ani sura ya 19:33, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Kwa hivyo kifo cha Bwana Yesu kitakuwa ni cha amani, lakini kile chenu sio cha amani ya kupigwa misumari.
Hiyo si cha amani tena. Kwa hivyo Qur'ani ni tofauti na kile ambayo mnazungumzia nyie. Alafu kifo katika Biblia na ndani ya Qur'ani ina maana nyingi. Kifo sio na maana moja. Ukisikia Yesu ametoa andiko, nilikuwa nimekufa na mimi niko hai. Yesu asema alikuwa amekufa na saa yuko hai. Hakumuelewa alikuwa akimaanisha nini. Luka 15:32. Sikia habari pasta. Ukisikia kufa sio kufa tu.
15.
Kuna kufa tisa, si kama ni kuna kufa kulala, kuna kufa kwa kufa. Twende.
Kuna kifo cha mende.
Unaona?
Hatari sana. Inasema
Na tena ndio
tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu
ndio, kwa kuwa huyu ndugu
yangu alikuwa amekufa,
yangu, unaona Yesu asema nilikuwa nimekufa, naye huyu naambiwa huyu ndugu, tende polepole.
naye amefufuka.
Yesu asema nilikuwa nimekufa na sasa niko hai. Kuna mwingine katika Biblia asema huyu ndugu yangu alikuwa amekufa na sasa amefufuka.
Amefufuka.
Twende.
Yaani alikuwa amepotea, naye ameonekana.
Yaani alikuwa amepotea naye kumbe ukipotea na ukionekana maana yake ulikuwa umekufa, kisha ulipoonekana unakuwa uko hai. Sio hiyo tu, sikiza ingine. Waislamu takbir. Swali, je, Yesu alipotea? 7:25 kitabu cha Yohana. Twende.
Yohana 7.
Hey. Yaani Yesu alipiga raundi mbili tatu hivi kama kutoka hapa Majaoni kuelekea Mombasa, kirudi hivi wasema ndio huyu amefufuka. Si kifo cha msalaba. Pastor, ushindwe katika jina lako.
Yohana 7:30 25 inasema, basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue?
25. Na ndio. Je, twende.
Na kumbe anena waziwazi, wala hawamwambii neno.
Ndio. Twende.
Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo, lakini huyu twamjua atokako.
Ndiye. Twende. Enda 32 kwa ajili ya wakati. 32 ndio.
32 inasema Mafarisayo wakawasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake.
Ndio.
Basi wakuu wa makuhani wa Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate.
Ndio. Ndio.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Basi Yesu akawasema, Ndio.
Mtanitafuta
Yesu asema mtanitafuta wala hamtaniona.
wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja.
Ndio. Allah, na walikuwa wakimtafuta wamfanye nini?
Wamuue,
Na Yesu anamwambia mtanitafuta wala huyo aseme Yesu ni muongo.
hamtaniona. Mfanye muongo leo.
Nasema ati ex imam. Maimamu angekuwa hivi, hiyo mimi singekuwa mama wako. Kwa mujibu wa Qur'an na Biblia kuna maana nyingi. Sikia kwa Qur'an Mungu asemaje? 6:60 Qur'an. Dakika 3. Natosha hiyo kumtoa pasta kanisani mpaka msikitini.
Asante.
Lakini huyo akisilimu mahali ya kuweka sadaka hatumuweki kabisa. Huyo utakuwa wewe kazi yako ni kuadhini tu tuje kuswali. Kumgusia mke mmoja karibu.
Sema, naye ndiye anayekufisheni,
Na naye ndiye anayekufisheni,
anayekutieni usingizi wakati wa usiku,
maana yake anakutieni usingizi wakati wa usiku.
na anayefahamu
Anakufufua.
mnayotenda wakati wa mchana.
Ndio. Unaona Kisha yeye
Kisha yeye hukufufueni humo mchana.
anawafufua umo mchana. Kwa hivyo ukilala unakufa, ukiamka umefufuka. Haya, sikia maneno ya Yesu ambayo kidogo kuelewa itakuwa ni ngumu kwako. 9 ama 8:22 kitabu cha Mathayo. Ukisikia kufa sio kufa tu. Twende.
Mathayo
22.
8:22 Mathayo inasema mstari wa 22.
Na twende haraka haraka muda huu. Na lakini
Lakini Yesu akamwambia, nifuate,
Yesu akamwambia mwanafunzi wake, wewe nifuate wewe,
wache wafu wazike wafu wao, wazike wafu wao, wazike wafu wao.
waache wafu, waache wafu. Sasa pastor, ukija hapo unisaidie, mtu maiti atazikaje maiti?
Huyu ni maiti wa vipi?
Huyu ni maiti wa vipi? Yesu asema waache wafu, maanake maiti akazike maiti wenzake.
Alikufa kifo kipi?
Swali, Ukija hapo tusaidie, huyu mtu ni maiti amekufa, anazikaje maiti? Ukishindwa uniambie nikufundishe. Quran sura ya 3 yake ni 54. Twende.
Sura
Aya yake ni 54. Tembea haraka haraka.
3:54 inasema na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora kupindua hila za watu wabaya.
Naam. Mayahudi walifanya hila. Twende 55.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Naam. Nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuua hao maadui.
Kama Kibaki muda wake utawala uliisha, amekufa na yuko hai. Mbona Kiswahili yani tunafunza? Wewe ndio hukusoma. Timotheo wa kwanza 6:15.
Timotheo wa kwanza
Nakusaidia. Sikia lugha hapo, twende. Yesu kufa hakufa. 15.
15 inasema
Naam.
ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana,
Ndiyo. Asante. Ndiyo. Asante. Mfalme wa falme. Bwana anasema mfalme wa falme Bwana Yesu, Bwana wa mabwana ni Bwana Yesu.
ambaye
Twende.
yeye peke yake
Huyo Bwana wa Bwana ambaye ni Bwana Yesu.
hapatikani na mauti,
Kwa hivyo Yesu hakufanyaje?
Muda.
hapatikani.
Sisi hatuna corona. Kiambo.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Naomba kidogo shekhe waitoe kidogo hivi tuonane vizuri. Iko sawa. Bwana iko sawa shekhe wangu. Asante. Kwanza kabisa na dakika 10 mwalimu, si ni kweli?
Naam.
Na dakika 10 ni chache sana.
Sana.
Waislamu mimi nakulaumuni sana, maana mmefanya Sasaka mpaka hana hoja kwa sababu hana pesa. Mngemchangia akawa na hoja, hizi hoja ni ndogo. Number 1, alikuja hapa akasema uongo. Akasema uongo, akasema makanisa yote yanaweka msalaba, kanisa la Kisabato haweke nini?
Kabisa. Ndio. Msalaba
Sitaki kuwa msemaji wao, lakini nataka nikusaidie hivi. Makanisa yote yanakubali kifo cha nani?
cha Yesu Kristo.
Sasa ungekuja hapo kwa mkweli useme hivi, makanisa yote yanakubali kifo cha nani? Cha Yesu, isipokuwa kanisa gani?
Cha Yesu.
SDA. Hapo tungejadili. Namba 2, elewa ni baadhi ya makanisa ya SDA ndio hayaweke nini, lakini ukienda Europa kama UK, US, wapi South Africa kwengine makanisa yanawekwa. Kwa hivyo mjengo wenyewe unategemea. Na nikusaidie kidogo katika mafundisho kidogo tu. Msikiti huu mnavyojenga, Mtume hakujenga hivi, lakini nyinyi mnajenga. Kwa hivyo wengine wakijenga tofauti na vile ambavyo mtume hakujenga, haijamaanisha kwamba wanapingana. Wewe umesoma wapi wewe? Huu mnavyojenga hivi mkaweka mpaka mimba sijui nini. Hii ilikuja wakati mauaji wamezidi, kina Uthman ibn Affan anauawa. Wewe unajua tarehe? Nakufundisha vizuri. Na unipe. Unafikiri mimi nikulipe? Mimi wewe utanilipa mimi. Nafikiri umeelewa. Kwa hivyo hakuna Mkristo anayepinga kifo cha nani? Cha Yesu Kristo.
Cha Yesu Kristo.
Ujenzi wa kanisa ukiweka msalaba, na hakuna Mkristo anayesema msalaba ni laana.
Hakuna.
Na kama yupo, wacha kutumia mate, lete kitabu chake kimoja aseme msalaba ni nini.
Ni la.
Kama yupo, tunafunga mkutano. Hiyo sasa nimemaliza. Waislamu walikuwa wamefurahi sana, wakifikiri unasema ukweli, kumbe ulikuwa unasema uongo. Mwalimu akaja akamalizia Timotheo wa kwanza.
Naam mwalimu.
Mimi na tabia moja, anapomalizia anapenda pale pale. Timotheo wa kwanza 6:15.
Ndiyo.
Sasa wewe anzia 12. Haya, msikilizeni huyo sasa, ndio.
6:12 Timotheo wa kwanza. Inasema hivi mwalimu wangu, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitwa ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Na ndio sana sana sadakta, ndio sana.
Inasema na kuagiza mbele za Mungu
Endelea kusoma. Sikilizeni, huyo ndo katoa andiko, si mimi. Na kuagiza mbele ya Mungu,
aliyevihifadhi hivi vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeungama maungamo mazuri.
ndiyo. Akasema huyo ni nani? Ni Yesu, si ni kweli kabisa? Yesu aliungama nini?
Maungamo mazuri,
Kwa hivyo huyu amekubali Yesu aliungama nini, akawafanya Waislamu wasielewe.
maungamo mazuri.
Malizia sasa.
Inaendelea kusema yale ya Pontio Pilato
Ndiyo, akiwa mbele ya mfalme anaungama maungamo mazuri, sio kuuza chips. Ndiyo,
Kwamba ulinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo,
Ndiyo. Ndiyo. Kumbe yule ambaye alikuwa anamzungumza sasa 15 aliyosoma watu wajue janja zake, ndiyo yeye
ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
naam, ndiyo mwenye uweza ambaye ni Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo ambaye yeye peke yake. Kwa hivyo huyu ametangazia Yesu ni nani? Ni Mungu.
ni Bwana na ni Mungu wa pekee.
Ubarikiwe. Nao ndio watu wazuri, lakini mimi nafikiri wangerudi kanisani tu, maana huko msikitini unachafua. Mwalimu, sasa kwa nini Yesu asipatikane na mauti?
Na mwalimu wangu,
Kimbia katika Warumi ngapi ile?
inaitwa Warumi 6 aya yake ya 9.
9. Kwa nini sasa Yesu hawezi kupatikana na mauti? Unganisha vitu vizuri, soma andiko mwalimu.
Warumi 6 aya yake ni ya 9.
9. Chap chap mwalimu.
Namba 9. Pepo hapa. 9 muhimu sana.
Aha.
Inasema, tukijua ya kuwa Kristo
Inasemaje mwalimu? Tukijua ya kuwa Kristo
akisha kufufuliwa katika wafu hafi tena.
ndiyo tena. Hebu rudia, hafi.
Tena.
Kwa hivyo Timotheo akinukuu yuko sahihi kwamba hata kufa tena.
Yuko sahihi tena, kwa sababu kisha fufuka.
Sasa alikuwa anasema nini huyu? Akaja akasema unajua nashindwa kuelewa hivi walimu wa Kiislamu, hakuna siku mtaka kwenye mada watu hawafahamu, hakuna siku.
Nafikiri Sasaka alikuja hapa akasahau mada, maana kila akisema kulalamika
Maana yani tunazungumzia msalaba, yeye anaingia katika uungu wa nani? Wa Yesu.
kwa Yesu
Hapana, simama kwenye mada. Mwalimu aliyetangulia ametoa maandiko ya kuthibitisha Yesu alikufa. Ungekuja hapo toe aya moja, Yesu akufanya nini? Hakufa.
Hakufa.
Alichokifanya kwenda kunukuu Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 45. Nikutengeneze kidogo kwa jina la Yesu, ndio sasa niwe katika Mathayo. Oh, Yohana alikwenda fulani, sijui wanakuwa kwenda fulani. Soma andiko mwalimu.
3:40 na ngapi?
Na 5 55 55.
3:45 inasema 55.
Naam.
Aya, inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Inasemaje? Naam. Katika tafsiri zote za Kiswahili huyo Farisa akasema kutimiliza. Na kuna mwalimu mmoja jana akasema kwamba Biblia ndio tafsiri. Jamani, kama bibi hivi wewe unajua Kiswahili, kuna tofauti ya tarajum na tafsiri. Tafsiri haijamaanisha kwamba ni kitu kimetafsiriwa katika lugha fulani. Mathalan, nampa mfano, kuna Qur'ani ya Ibn Kathir inaitwa Al-Musamma Tafsir Ibn Kathir, nimebaki katika lugha ya Kiarabu. Maana ya tafsiri ni yale maneno yanayotafsiri ile aya. Kama aya imetarajuma katika lugha ya Kiswahili inaitwa tarajum, chini ndio tafsiri. Sasa Ibn Kathir tunamnukuu kwa aya hii ambayo inasema inni mutawafika, mimi nitakufisha.
Mtawa takuficha
Ukisoma Ibn Kathir katika aya hii, na kila siku nawafundisha hamtaki kusikia, na nukuu tena Ibn Kathir, kuna hadithi zinasema hivi, ikhtalafa almufassiruna fi qawlihi ta'ala, wenye kutafsiri Qur'an wamegawanyika. Hawa si Wakristo, ni Waislamu. Miongoni mwao wanaosema kuna hadithi moja imetoka kwa Idris anasema tawafahu Allahu thalatha ayam, Allah alimfisha Yesu siku tatu, katika Ibn Kathiri. Kama anasema uongo, Imamu kaileta hapa msikitini tusome hayo maneno. Kama hayapo, mimi chini viboko 100. Kama yapo, sikiliza vizuri, narudia, tawafahu Allahu thalathat ayami, Mwenyezi Mungu alimfisha Yesu siku tatu. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Thumma rafa'ahu, ndipo akampeleka wapi? Mbinguni.
mbinguni.
Mbona mnasoma hamuelewi? Kisha unakuja kusema tunabuni. Hapana, hayo ni maneno yenu. Na Ibn Abbas anasema maana ya tawafa ay mumituka, manake nitakufisha. Kwa hivyo Yesu alikufa ndipo akanyanyuliwa kwenda wapi? Mbinguni. Hiyo nafikiri nimeelewa na Waislamu mmeelewa. Hatusome vitabu vya kwetu, ni vya kwenu. Ukipinga msalaba wa Yesu ama kifo cha Yesu, uko mbali sana na ukweli mwalimu.
Na mwalimu
Sasa akaja akasema msalaba ni kifo cha laana. Msalaba ni nini?
ati ni kifo cha laana.
Akanukuu Kumbukumbu, siende kwenye Kumbukumbu, kutaka kuthibitisha mtu akifa juu ya msalaba amefanyaje? Amelaaniwa.
Amelaaniwa.
7:124 Qur'an.
7:120.
Sijui kama atarudi nimpe kazi. 7:127 Qur'an 24.
Hii elimu sasa atalipia. 100 na ngapi?
24.
124.
Ya 7:124 Qur'an.
Aya, Qur'ani inasema 7:124, lazima nitakata mikono yenu.
Naam. Ehe. Hapa ni kisa cha wale kwa imani ya Kiislamu wale waliokuwa wachawi baada ya kumwamini Allah wakamwamini Nabiiullah Musa na Haruni, wakapinduka wakasujudu kwa imani kwa mafundisho ya Kiislamu. Sasa walipoamini, Firauni akasema maneno haya. Kwa hivyo wale walioamini ni Waislamu kwa imani yenu. Soma andiko.
Inaendelea kusema kwa kupandilisha mkono wa kulia na mguu wa kushoto utakuwa pamoja, au mkono wa kushoto na mguu wa kulia, kisha nitakusulubuni nyote mfe.
Naam. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kwa mujibu wa Qur'ani kuna Waislamu walifanyaje? Walisulubiwa.
Walisulubiwa.
Kwa hivyo wamelaaniwa.
Dakika moja.
Akija atuambie.
Jamani, hii vipi? Mbona mnasoma maandiko haraka haraka? Mwalimu akaja akasema kwamba Yohana anasema hivi, Yohana anasema hivi, wacha nipatie aya mbili, 3:45 Qur'an.
Naam mwalimu. 3:45 kitabu cha Qur'ani.
Maana dakika 10 zinakwenda haraka.
Alafu Isasaka mzuri, maandiko yote aliyotoa yalikuwa yanaenda kaburini, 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 kaburini.
Kaburini. Yaani Yohana kaburini, Luka kaburini.
Sasa sijui kaburi lilikuwa la nani?
Sasa
3:40 na ngapi?
45.
Aya 3:45 inasema, kumbukeni waliposema malaika.
Na mwalimu, kumbukeni hiki ni kisa cha Mariamu, malaika anakwenda kwake. Kumbukeni waliposema nini?
Malaika
Au malaika ni wengi ama ni moja?
ni wengi, ni wengi.
Aya, soma 19 19 nimalizie hapo.
10 na ngapi?
19 19.
19:19
Kisa kile kile cha Allah kutuma malaika kwenda kwa Mariamu, hapa tunaambiwa ni malaika wengi. Aya 19 19 Qur'ani.
inasema Surat Maryam inasema hivi, chanifikie nimefikia, inasema malaika akasema mmoja ni wengi.
Naam. Inasemaje mwalimu wangu? Hapa tunaambiwa ni malaika nani? Pale ni wangapi? Sasa hujaiona hii? Sasa ni yupi na yupi? Ukija hapo ukizungumza kitu kuwa makini sana ili watu waweze kuelewa, na Mungu akubariki sana.
Ambaye amekuja hapa anajaribu kutusaidia kwa tafsiri, lakini mpaka saa hii sijaona mahali popote Yesu hakufa. Yaani katika Qur'an, kwa Biblia Yesu kafa, alafu kasema Isaka ni muongo. Haya, uongo wangu uko wapi? Ati sio makanisa yote ya SDA hayawekwi msalaba. Wewe ungetuambia, je, kanisa yako ina msalaba? Ili nionekane mimi muongo. Pastor akirudi hapa atuambie. Kwa imani ya Wakristo wanaamini Yesu aliyewekwa msalabani, lakini kuna kitu ambaye mapasta huwa wanaficha. Waislamu, nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? 22:3 kitabu cha Luka. Mimi sikuachii.
Aya,
Hapo mbona mnapakimbia hapo? Twende.
hapa zungumzwi hapa.
Hapo pasungumzwi.
Inasema 22:3 Luka nasema shetani akamwingia Yuda
Ndio. Aha. Ndio. Shetani akamuingia Yuda.
aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Asante. Naye aha.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Aha. Ndio. Hey. Tulia. Kwa mujibu wa Biblia, shetani akamwingia Yuda. Yuda akaenda akamsaliti nani? Yesu. Yesu akawekwa msalabani kwa imani ya Wakristo. Swali, shetani mnampatia nafasi gani ndani ya kanisa? Kwa maana aliwapatia wokovu
Hapo
Kwa maana kama sio shetani, Yesu msalabani hangeenda. Kwa nini? Yuda ndio alimsaliti Yesu. Yesu kawekwa msalabani, Wakristo akapata wokovu. Swali, Wakristo, Ibilisi mnampa nafasi gani ndani ya kanisa? Kwa sababu aliwapatia wokovu. Acha niulize Biblia because pastor, waje shetani mwenyewe aseme ndio.
Ufunuo, shetani mwenyewe atasema.
Teremka.
Inasema
Na 2:11.
2:11 inasema yeye aliye na sikio
Ehe. Kama pastor kuna sikio, asikie neno hili ambalo Roho, twende,
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
ndiyo,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
ongeza ndani, ndiyo, Ehe.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo hapo hapo kanisani, hapo hapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Teremka. Ndiyo. Wapi msomaji wangu? Kuna nini? Allah. Na mada hii inataka muda wa kujadiliwa kwa sababu ni mada refu sana. Kifo cha Bwana Yesu kimewapeleka watu motoni kwa kuto kujua. Lakini Biblia kuna onyo ambayo inatoa, inasemaje? 27:19 Mathayo. Twende.
27:19
Na Mathayo.
Mathayo inasema, na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alipelekea mjumbe.
Na Na ngapi ngapi unasoma? Ngapi?
27:19
Twende.
Kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Na Twende. Twende.
Endelee kisema, na wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi mkutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu.
Ndio. Now. Ndio. Ndio. Now.
Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka nimfungulie yupi katika hawa wawili?
Now. Ndio.
Wakasema, Baraba.
Ndio.
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema, wote asulubiwe.
Ndio.
Akasema, kwa nini?
Ndio.
Ni ubaya gani aliyotenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe.
Ndio.
Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema
Twende. Maanake huyo anajiondoa kwenye kesi ya kifo cha nani?
cha Yesu, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki.
Twende.
Iangalieni haya ninyi wenyewe.
Ala, kumbe Biblia inasema Yesu ni mwenye, na Bible inasema wenye haki usiwafanye nini?
Haki, usiwaue.
9:9 Zakaria.
Hey.
Pilato alikuwa anamuona Yesu hivi, amekataa, anasema huyu ni mwenye haki, hafai kuuawa.
Zakaria
Wewe uko Kenya, Mombasa, Shanzu, Majaoni, waambie Yesu alikufa, wewe vipi? Twende.
9:9 Zakaria inasema, furahi sana binti Sayuni, piga kelele binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda.
Asante. Twende. Ni mwenye haki. Mnyenyekevu. Unaona, kwa hivyo Yesu ni mwenye haki na Biblia inasema wenye haki usiwaue. Kwa hivyo ukija hapo uniambie, je, kwa nini Yesu auawa wakati yeye ni mwenye haki? Na vitabu ziko wazi. Wakorintho wa kwanza,
15.
haraka haraka, alisema nisiguze, nitaguza.
Hey, inasema naam, 15:15, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Naam. Kuna watu wameonekana kuwa ni mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo,
walimshuhudia Mungu ya kwamba alimfufua Kristo.
ambaye hakumfufua, ambaye hakumfufua, ambaye hakumfufua.
Jamani, pastor amesikia hiyo?
Ikiwa wafu wafufuliwi, hawafufuliwi.
Ikiwa wafu, nyanyangu bado hajafufuka. Hakwenda. Kwa nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume 10:39, haraka haraka.
Matendo ya Mitume
Ya Mitume 10:39, twende.
10:39.
Na
Hey, inasema kwa wenye kuandika,
twende. Nasi tu mashahidi.
nasi tu mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye
Twende. Ambaye Bible inasema walifanyaje?
walimuua wakamtundika mtini,
Kisha, kwa hivyo huyu Matendo ya Mitume anasema Yesu aliuawa akawekwa wapi?
kwenye mti.
Twende kwa statement ya pili, 27:45 Mathayo.
Hey.
Hapo kizaazaa inasema 43.
Twende.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Tangu saa 6. Asante.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, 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 lama sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Kama saa 9 nini? Naam. Twende. Kwa imani wa Kristo Yesu akisema hivyo alikuwa juu ya
msalaba.
Na Matendo ya Mitume yasema Yesu ameenda msalabani akiwa Kwani kuna maiti anaongea?
amekufa.
Akiwa amekufa. Mathayo tuambie hapana, Yesu akiwa juu ya msalaba anasema Eloi, Eloi. Tunasema kifo cha Yesu kikipelekea mahakama kuu ya Kenya. Kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu.
Asante.
Hali hawakumuua, wala hawakumsulubu,
hawakumuua wala hawakumsulubu,
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa,
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Kama huyu mtu amjui pasa sema nikuje nikusaidie wakati wa maswali. Huyu aliyebabaishwa ni nani? Tarudi upande wa pili.
Shukran.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu tuambiwa ya kwamba aliyetundikwa kwenye msalaba amelaaniwa. Nini maana ya laana?
Haya. Kwanza kabisa nawashukuru sana kwa kusikiliza maneno vizuri, lakini kuna tatizo hapa ambapo narudia, jamani Waislamu, walimu wa Kiislamu, jifunzeni kukaa ndani ya mada. Yaani wewe unakuja hapa sasa dakika 10 unaanza kutaja sijui Ellen G. White. Kwani mada leo ni Ellen G. White? Msomi mzima unaanza kusema mada ya leo ni kifo cha Yesu. Ukitaka mada zingine unatenga siku. Sasa mpaka umemchanganya muulizaje swali, amekuja kuuliza swali nini maana ya laana? Laana ni mtu amelaaniwa. Maana ndio mtu amelaaniwa. Sasa ukija kuniuliza swali ambalo sasa nafikiri nijibu swali kwa sababu walimu wamewachanganya. Lakini mwalimu, kuna kitu kimoja ambacho mimi ningepewa dakika zangu ndio natumia huo muda.
Na mwalimu, Ndio.
Tuko pamoja?
Naam mwalimu.
Kama sijapewa situmii. Mada ya leo hao watu hawataki tujizungumzie. Hawataki kabisa, wanataka tuwatoe watu wapi? Nje ya mada, wasifahamu kifo cha nani?
Cha Yesu Kristo.
Cha Yesu Kristo aliye hai. Mimi naomba tupewe aya moja ndani ya Biblia. Yesu hakufanya nini? Hakufa. Ndani ya Qur'an Yesu hakufanya nini?
Hakufa.
Hakufa. Hayo ndio madai yetu. Kuja kuuliza nini? Hii aliyouliza maana ya laana ni mtu ambaye amelaaniwa, ila hata alihitaji maandiko. Lakini inakujaje mwalimu?
Na mwalimu.
Wa Galatia zinataka 3:13 kama sijakosea, anzia hapo.
Galatia 3 aya 13.
Ndio.
Aya.
Wajua maswali mengine ni mazuri, lakini walimu wenu ndio wanawachanganya, wanakuja wanatoka nje ya mada kiasi cha kwamba mpaka hata muulizaji hawezi kujua aulize nini. Soma andiko mwalimu chap chap.
Aya, wacha nilikamata mwalimu. 3:13 ngapi?
3:13 wa Galatia haraka haraka kama sijakosea.
Aya, 3:13 Galatia inasema hivi.
Mbona waifungua haraka haraka?
3 ngapi?
Ewe.
Kristo alifanywa laana.
Aisome.
Inasema hivi. Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Kristo Ameuliza swali, lazima nitumie andiko. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
kwa kuwa alifanywa laana.
Sikilize neno alitukomboa, maanake katika ile aliyonukuu ndani ya Torati ni kwamba mtu alikuwa akitundikwa, amefanyaje?
Amelaaniwa.
Amelaaniwa. Maana ya kulaaniwa kwa lugha nyingine, umekasirikiwa na Mungu. Ndio nataka hiyo tafsiri yake, nafikiri wameelewa. Amekuelewa? Ndio maana yake amekasirikiwa. Sasa Yesu alipokuja anatuondoa katika ile laana. Malizia andiko mwalimu.
Alifanywa laana kwa ajili yetu.
Yesu si laana, alifanywa. Na ukitaka kujua kufanywa, nitarudi hapa tena nikwambie laana kwa ajili yetu.
Takbir!
Endelea mwalimu.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu ajikwae juu ya mti.
Maana ndiyo, lakini Kristo alifanyaje? Alitukomboa katika laana. Kwa hivyo sasa alipotukomboa hakuna laana tena. Nafikiri umeelewa. Na ukitaka kujua hakuna laana, rudi katika 7:124. Sasa piga takbira sasa.
7:100 Qur'an.
24.
Aya 7:124
Mimi mwalimu kidogo changamka.
inasema
Inasemaje mwalimu?
lazima,
Sasa hawa ni Waislamu. Nasema Kristo alitukomboa kwenye laana ilikuwepo, hatuwezi kukataa. Hapa kuna Waislamu walisulubiwa. Waislamu hawa kwa imani yenu walisulubiwa. Soma andiko.
lakini lazima nitakata mikono yenu na miguu yenu kwa kubadilisha mkono wa kulia na mguu wa kushoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Utakata pamoja au mkono wa kushoto na mguu wa kulia, kisha nitakusulubuni nyote
Ndiyo. Kisha hawa Waislamu walisulubiwa kwa imani yenu.
mfe msalabani.
Je, walikuwa pia wamebeba laana? Walikufa ndani ya laana? Ukija hapa tusaidie, hawa Waislamu waliosulubiwa walikufa ndani ya laana? Ukija hapa tusaidie.
Haya.
Dakika 5 zimeisha.
Yeah.
Bwana, za kwetu zinakwenda kama upepo.
Ni kidogo sana dakika 5.
Asante. Asante. Ile kila mmoja ajisikie.
Sawa sawa.
Amani ya Bwana iwe nanyi. Swali langu linatokana na haya kwenye Qur'an. Nyinyi Waislamu mmeamini ya kwamba Yesu hajakufa na kwamba atashuka. Sasa hii amepaishwa, atashuka akija sijui apigane na Danjali, alafu sijui avunje misalaba, alafu sasa sijui ndo atakufa. Sasa swali langu ni hili, hebu nisomee Qur'ani 3:55.
3:55 inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakaza na wale waliokufuru.
Kwani hizo Qur'ani ni tofauti? Maana Qur'ani ile mimi nasoma inasema nitakufisha. Sasa nashangaa hii tena ina. Kwani hizi Qur'ani pia tofauti? Sasa swali langu yangu ni ya kugoogle, samahani. Qur'ani yangu ni ya kugoogle. Na ukigoogle inasema, utaniruhusu nisome?
Sawa soma tu.
Ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru na nitakuweka na wale walio na nitawaweka wale walio kufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama, kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu ni kuhukumuni katika yale mliokuwa mkihitilafiana. Swali langu, mnasema ya kwamba Yesu alinyanyuliwa na hakufa. Je, Qurani haikubaliani? Maana mwalimu wangu alinifundisha vitabu vyote vya dini ni viwe na ile consistency, vielewane. Ukisoma aya kutoka huku na ukisoma kutoka huku zikubaliane. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema, ewe Isa, umezaliwa tayari, mimi nitakufisha kwanza, alafu la pili nitakunyanyua kwangu. Baada ya kukufisha nitakunyanyua kwangu, alafu kutoka hapo ndo kuje kiyama. Sasa huyu Yesu aliyeenda mbinguni bila kufa, alienda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu au kulienda vipi vipi hapa?
Sio Qur'an tofauti. Ni ndio.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Ndio. Ndio. Asante. Ndio. Neno iliyotumika hapa tawafa. Na tawafa kwa mujibu wa Qur'an haina tafsiri moja ya kufa. La. Haina tafsiri moja ya kufa. Kwa mfano, ukilala, yani tawafa umekufa, lakini ina maana roho haijatenganishwa na kiwiliwili. Kwa hivyo ukisikia tawafa, sina maana tafsiri moja ambayo pastor amekwama nayo. La. Haina maana hiyo.
Quran sura ya 7 aya yake ni ya 16 na 6.
Na 6.
Twende haraka haraka.
Inasema aya 16 inasema
Kuna maneno chama anataka kuyasema hapa, ndio?
inasema akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu,
Ndio. Kwa kuwa mimi Ibilisi umenihukumia upotofu, ndio.
yaani upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze.
Basi Ibilisi anamwambia Mungu, nitawakalia waja wako huko duniani katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze. Twende.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao,
Kisha naomba njoo kakangu haraka haraka. Simama hapa. Nitawafikia wapi?
kwa mbele yao
Kwa mbele yao.
na nyuma yao,
Naomba mwingine akuja hapa. Simama hapo na nyuma yao, ndiyo.
na kuumeni, yani kuliani kwao
Naomba mwingine akuja hapa. Kumeni kwao, ndiyo.
na kushotoni kwao.
Mwingine asimame hapa. Ibilisi anamwambia Mungu, kwa kuwa mimi Ibilisi umenihukumia kupotea, tukifika huko duniani basi hao wanadamu nitawapoteza wote wasione hiyo dini ya Uislamu. Nitawakalia kwa mbele yao, kwa nyuma yao, kuumeni kwao na kushotoni kwao. Hii alama ya nini?
Hiyo ni msalaba tu,
Hii ni alama ya nini?
msalaba,
Kumbe Ibilisi anaahidi Mungu kuwapoteza wanadamu kupitia nini?
msalaba.
Na ndio maana
1:18 inasema, Wakorinto wa kwanza inasema maana 18 kwa sababu neno la msalaba
tembea haraka haraka. Ndiyo. Twende. Nini? Kwa sababu neno la msalaba kwao hao wanaopotea.
kwao wanaopotea ni upuzi.
Upuzi, wacheni upuzi bwana.
12:3 inasema
Haraka haraka hapo.
Dakika moja.
Na moja atosha hiyo.
kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho ya Mungu
Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho ya Mungu kusema ati.
kusema Yesu amelaaniwa, kusema Yesu amelaaniwa,
Na pastor amesema Yesu alifanywa nini?
alifanywa laana.
Wewe ukishikwa na bangi utaenda.
Ndugu zetu wa Kristo, si tushaambiwa na Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chetu kwamba msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Swali langu, je, makanisa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu ama ni nyumba ya ibada? Watufafanulie kutoka kwa Biblia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni kwamba ikiwa Yesu amelaaniwa na nyinyi mmepata uzima wa milele, Yesu atakuwa yuenda wapi?
Amelaaniwa. Sasa atakujua baada ya kuwa amepata laana, nyinyi mko peponi, yeye anaenda wapi?
Kwanza nashukuru sana kwamba muulizaye ni yule karudi. Jamani, hao wanasema wanafahamu Kiswahili. Wagalatia 3:13, si kuandika mimi. Katika mafundisho yangu mimi sipendi kubuni, naomba andiko lirudiwe sasa nijibu vizuri. 5 nihesabie vizuri. Soma andiko haraka haraka. Usije ukasema nimesema. Wewe umesoma chuo gani wewe? Soma Biblia unataka kuambia. Soma andiko mwalimu haraka.
Galatia 3:13.
3:13. Sikilizeni.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Kristo, hivi nyinyi mmekwenda shule gani? Nukta, ametukomboa. Kilichopo kuna kitu kinaelezwa, ametukomboa katika nini?
katika laana ya Taurati.
Ina maana kwamba sasa Yesu Kristo anatukomboa katika laana. Laana ilikuwepo, sawa kabisa. Anakuja kufanya nini? Kutukomboa. Anafanyaje sasa? Malizia mwalimu. Maana alifanywa laana.
Inaendelea kusema
Alifanya nini?
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila angikwaye juu ya mti.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa neno amefanywa, yule pasta wenu yule, sijui ni pasta ama ni nani, I mean shekhe wenu, akaja akasema kwamba mimi nimesema Yesu alilaaniwa. Alifanywa. Na nikakwambia neno kufanywa kama hujui katika kwa mujibu wa Biblia, sasa nakufundisha kwa mujibu wa Qur'ani 15 aya yake ya 91, maana Biblia hauelewi. Soma andiko
15
91. Kama hujui neno kufanywa maana yake nini, sikiliza sasa. Soma mwalimu kidogo, mkono utembee sana mbali.
15:91 inasema ambao
Anasemaje? Hapa kuna nukta.
Qur'an anasema ambao
Wameifanya Qur'ani.
wamefanya nini?
Qur'ani ni mkusanyiko wa uongo.
Kuwa ni nini? Kwa hivyo tukubali Qur'an imefanya kuwa nini?
Uongo.
Nukta ni ile ile kufanywa, lakini ukija hapa hutakubali. Sasa umesoma shule gani ama madarasa gani? Neno kufanywa, hata mimi leo ninaweza akafanywa mwizi. Imesha kwa mwizi. Jamani, ukifanya Yesu kafanywa, si kwamba ni laana. Iye imeelewa na tatizo.
Tatizo Kiswahili.
Wajua kuna kitu kimoja, wenyeji wa Mombasa si kwamba hatuelewi Kiswahili, lakini kupita Kiswahili ni mtihani.
Ndio maana yake sasa.
Tukubaliane kwa hilo, tunakubaliana vizuri tu. Hilo tunakubaliana. Ndio naona leo shule zingine zinapita mtihani. Kiswahili si kuongea, hapana, ni kujua nukta, herufi na lugha. Huyu akaja akauza swali, yule kauza swali moja, yule Mkristo swali zuri. Hizi tafsiri zinasema nini? Yule akaja akasema katika lugha, tunaangalia lugha ya Kiarabu. Naam, na mimi nakubaliana na wewe. Katika lugha ya Kiarabu neno tawafa linakuja kufisha. Abdullah ibn Abbas aliyekuwa msomi kazini yake Muhammad anasema tawafa ayumumituka, maanake ni kufisha. Wewe sasaka umezaliwa hapa Kenya, unakuja kumpinga yule ambaye alimuona mtume na ni kazini yake. Wewe vipi?
Sasaka hata ajui jaji mkuu wa Kenya ni nani.
Sasa neno tawafa ndio ngakupatia hadithi ya kwanza ndani ya Qur'ani takriban aya 26 zimekuja kipengele tawafa, tawafa yote inatafsiriwa kufa. Inapofika wakati wa Yesu, miwani ambayo inavaliwa wanasema ni kutimiliza. Haya, tuisome hiyo ya Farisi hiyo hiyo vile ilivyo. Yesu Kristo hakulaaniwa. Swali lako nalikumbuka vizuri. Hapa anapotupeleka ni wapi? Yeye hakulaaniwa. 14 aya yake ya pili, Yohana haraka haraka.
14 aya yake ni ya pili, kitabu ni cha Yohana.
Yesu anatupeleka wapi? Wewe sema andiko mahali 14.
Yohana 14 aya yake ya pili nasema, nyumbani mwa Baba yangu na makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndiyo, nyumbani mwa baba yangu. Ndiyo, naam, malizia. Yesu anakwenda kutuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Naam. Mimi Yesu nilipo. Hiyo ndio Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana. Mwalimu,
Naam mwalimu.
Muda.
oh, umeisha? Asante, mimi sina ngoma mambo ya muda bwana. Sijui alimfungua Biblia
Naam.
53 11 12. Sasa jamii, naomba nyote msikilizeni vituko na sarakasi katika mkutano wa leo. Isaya 53 aya yake ya 11 12.
Inasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake.
Huu ni utabiri wa Isaya nabii, ataona.
Ataona taabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki.
Ndiyo. Ndiyo.
Atawafanya wengi kuwa wenye haki,
Atawafanya wengi kuwa huyo mtumishi ambaye ni mtumishi wa haki, si Muhammad. Wewe vipi? Soma andiko.
naye atachukua maovu yao.
Atachukua yule tulipokuwa nakuja mwalimu mmoja akasema kuzinyo zini wewe, kuibo ibe wewe. Yesu wewe umesoma wapi wewe? Soma andiko.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja nao wakosao.
Malizia haraka haraka niweze swali. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Walakini alichukua dhambi za watu wengi.
Walakini sasa jamani, swali langu short and clear. Utabiri huu wa Isaya huu ulikuwa unamlenga nani? Sasa nyinyi wenyewe mna akili zenu, sikilizeni hivyo tu.
Unamlenga nani? Yaani sawasawa kumpatia mtu mzima maji ya baridi wakati uko Mombasa. Ataitrea. Twende.
Yohana.
Yaani hiyo ni kuuza. Je, store kuna fumbi? Aha.
Hatari. Inasema basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Basi Yesu akawaambia tena, mimi Yesu naondoka na nyinyi mtamtafuta Bwana Yesu. Takbir. Parara parara. 24, 28 Mathayo.
24 28
Yaani hiyo dini ingekuwa ya Mungu mimi singetoka. Ngapi ngapi?
popote 24 28 Taurati.
28. Torati. Samahani.
Ala. Taura.
Swali nzuri, ingekuwa chama na meikubali hapa.
Haya.
Imeulizwa msikiti, najua nyumba za Mungu. Je, makanisa nyumba za nani? Swali nzuri, lakini kwa hii jamaa na Mridhi, usiniangalie vibaya, ya kuambia uwe Mkristo. Karibu msikitini. Twende.
16.
Hey, mababa
Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Asante.
Kila mtu, kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Kila mtu ndio mwenyewe. Hiyo ni sheria ya Biblia. Kwa hivyo sema si Yesu aliuawa kwa ajili ya dhambi zenu, la, mambo kama hayo hakuna. Kwa hivyo chairman, karibu kwako.
Aya.
Andiko ishatimia ya Isaya ambaye wako hapa, na kama nilivyosema jana, sisi na Wakristo hatuna uadui kabisa, ni urafiki. Leo tukija hapa tunapigana makumbo tu kidogo ya maandiko, because yameandikwa, lakini chuki hatuna. Tunakuja pamoja Waislamu kwa Wakristo, viongozi wa dini ya Kikristo, kuonyesha kwamba pia wafuasi wetu wakae kwa amani. Kwa hivyo hii ni mikutano ambaye inaleta uhusiano mzuri baina ya Waislamu na Wakristo. Waislamu waelewe Wakristo wanaamini nini, na Wakristo pia watuelewe tunaamini nini. Kwa hivyo baina yetu hakuna chuki wala uadui, la, hapa ni kwa maandiko tu, lakini tukishatoka hapa salamu inabaki kama
Sana. Kawaida sisi Wakristo hatuna mengi. Nashukuru kwamba wako wazee wangu wa makanisa, wako viongozi, lakini mimi nimeongea muda mrefu, Patrick ameongea muda mrefu, namuita kiongozi wangu Mwalimu Nda uweze kutufungia kwa neno fupi tu, kwa sababu najua hawa marafiki zetu anytime wanaingia pale msikitini. Tumekuwa kwa siku 4, tumemaliza leo. Karibu.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa neema na upendo wake mkubwa kwetu. Ama kweli napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkutano huu. Ikiwezekana, mahabibu, mpange tena vizuri tuweze kuwa na wakati mzuri. Tumekuwa na shamra shamra, nimekuwa pande za Mariakani jana,